Pokelewe na Mungu Baba Mwenyezi. Kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. E Bwana, tunakuomba utujalie tukutumikie kwa moyo radhi na kwa nguvu mpya ya kipawa cha mbinguni, na dhabihu tunayokutolea katika sikukuu hii ya Mtakatifu Luka itulinde kutupatia utukufu kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa maana ulipenda kuwaweka mitume wawe misingi ya kanisa lako, ili kudumu daima kwa ishara ya utakatifu wako duniani na kuwapatia watu wote ushuhuda wa mambo ya mbinguni. Kwa sababu hiyo, sasa na hata na milele, sisi pamoja na majeshi na malaika takuimbia wimbo wa uchaji, tukipaza sauti zetu kwa kuimba. Sehemu muhimu ambayo ni konsekrasio. Konsekrasio maana kuweka takatifu, kuweka wakfu, kwamba mkate unageuka kuwa mwili wa Kristo kwa maombezi yake, divai damu ya Kristo kwa maombezi haya ya konsekrasio. Maneno ni ya Yesu akiongea na mitume wake wakati wa karamu ya mwisho. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba na uvitakatifuze vipaji vyako hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili vigeuke kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hili ni fumbo la imani. Kristo atakuja tena. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa ufufuko wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umestahilishia kusimama mbele yako na kutumikia, na pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu yake Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Martin na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa tusimameni kama familia iombayo, tusali kama Kristo alivyotufundisha, tukimwita Mungu Baba kwa kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi wanaotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tuombee amani nchi zetu, familia zetu, mashule yetu, colleges and universities, na hasa nyakati kama hizi ambapo ni ngumu, Tumuite Kristo awe karibu nasi tukisema: E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapeni. Usizitazame dhambi zetu, sisi ni wakosaji. Tazama tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Na amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
E Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu mzima, ulileta uzima duniani kwa kifo chako kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Jalie utuokoe kwa mwili na damu yako hii takatifu katika maovu yetu yote na mabaya yote. Tuwezeshe daima kuzifuata amri zako, wala usituache tutengane nawe kamwe. Tazameni mwana kondoo wa Mungu, Kristo yule aondoaye dhambi za dunia. Heri wenye kualikwa kushiriki karamu ya Bwana. E Bwana, na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Sala baada ya komunyo. Sala ya Mtakatifu Inyasi. Sala ya kushukuru. Yesu wangu, umenilisha mwili wako mtakatifu, umeungana nami kabisa. Ni haki nijitolee kuwa wako kabisa, na kutolea moyo wangu, akili yangu, matendo yangu, mateso yangu, mwili wangu.